Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaendelea na maandalizi kuelekea kwenye wiki ya Simba na leo ilikuwa ni siku ya kitaifa ya wanasimba kuchangia damu, zoezi ambalo limefanyika kikamilifu, lakini tunatoa rai kwa wanasimba nchi nzima waendelee kujitolea damu kuanzia hii leo tarehe 2 mpaka tarehe 9 ya mwezi wa 9. Yaani inawezekana leo mmeshindwa kufanya hiyo program, lakini kesho mnaruhusiwa kufanya mpaka siku moja kabla ya tukio. Wanasimba kwenye matawi yetu, kwenye makundi yetu, kwenye mitaa yetu, kwenye vijiwe vyetu, tujikusanye kwa pamoja, tunachagua hospitali tunayoitaka, tunakwenda kuchangia damu kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wenzetu ambao wana uhitaji mkubwa. Na sio lazima wewe Mtanzania mwenzio tu, unaweza ikawa ni wewe mwenyewe. Yaani umechangia damu hii leo, kesho ukapata dharura, ukaenda hospitali, ukaenda kuongezewa damu ulioitoa wewe mwenyewe siku moja ama mbili zilizopita. Kwa hiyo muhimu tuzingatie hilo. Tuna wajibu mkubwa wa kuisaidia jamii ambayo imetuzunguka. Kwa hiyo leo ni siku hiyo ya kitaifa ya kuchangia damu, na kesho Jumatano tutakwenda kufanya draw ya bonanza. Kama mnakumbuka, tulitangaza kufanya draw ya bonanza la matawi yote ya Dar es Salaam, matawi ya Tanzania kwa ujumla, yote kwa pamoja tutakuwa na bonanza siku ya tarehe 6 Jumamosi kwa ajili ya kuyakutanisha matawi ya Simba, kutengeneza umoja matawi ya Simba, kufahamiana matawi ya Simba. Kwa hiyo tutakuwa na bonanza hilo siku ya tarehe 6. Kwa hiyo mfululizo wa matukio kuelekea kwenye wiki ya Simba bado yanaendelea, lakini kwa sasa tukiwa ndani ya wiki ya Simba tunaendelea vile vile na zoezi la uuzaji wa jezi. Nyote mnakumbuka ya kwamba wiki hii tumezindua jezi mpya za Simba Sports Club ambazo ni jezi zimekuja kutikisa Afrika, jezi ambazo zimekuja kuishangaza dunia, jezi ambazo zimekuja kuwaduaza watu, jezi ambazo zimekuja kutikisa soko la biashara jezi nchini Tanzania. Na kwa sasa tunaendelea na biashara ya uuzaji wa jezi. Na leo nimetembelea duka la Goba Sportswear ama GS Sportswear kwa ajili ya kuja kufuatilia ama kuangalia mauzo ya jezi yanaendeleaje. Ukitazama Dar es Salaam, maduka mengi ni Kariakoo, Sinza, Posta. Kwa hiyo wakazi wa maeneo hayo wananufaika kwa kupata jezi kwa urahisi, kwa sababu utaenda Kariakoo utapata, utaenda Sinza utapata, utakwenda Posta utapata. Je, huku nje kidogo ya mji wa Dar es Salaam kwa maana ya Goba, kwenda Madale, Bunju, huku watu wanapataje jezi? Kwa hiyo nimefika hapa Goba Sportswear kwa ajili ya kuangalia ni kwa namna gani jezi zinafika mitaa hii na watu zinawafikia. Na jambo la kufurahisha ni kwamba hapa GS Sportswear jezi za mnyama zipo za kutosha, watu wananunua jezi kwa ajili ya kuvaa ndani ya wiki hii ya Simba. Na jambo jingine bora zaidi ni kwamba tiketi za Simba Day zinapatikana hapa Goba Sportswear. Kwa hiyo kwa mkazi wa maeneo haya ya Goba, Makongo Juu, Madale, Mwenda Pole, sijui wapi, wote ambao wanahitaji kununua tiketi za tamasha letu, hauna sababu mpaka uende mjini. Unakuja hapa Goba Sportswear, unanunua tiketi yako ya Simba Day, unanunua jezi yako. Tunakutana tarehe 9, tarehe 10 ya mwezi wa 9.
Mauzo yapoje mpaka sasa?
Mauzo yanakwenda vizuri sana na mimi nadhani Jayrutty tayari amesharudisha fedha yake, sio ya mwaka mmoja, fedha yake ya miaka 5 ambayo amewekeza ndani ya Simba Sports Club, sababu mauzo ni ya, sijui kuna nani mpaka sasa bado hajanunua jezi. Kinachoendelea hivi sasa ni kwamba aliyenunua jezi moja anakwenda kununua ya pili hivi sasa, aliyenunua jezi tatu rafiki yake, mdogo wake, mpenzi wake naye amemshikia bango, nenda na mimi kanunulie jezi. Kwa hiyo kila mtu, kila mwenye damu ya Simba anaendelea kupambana kupata jezi ya Simba safari hii. Kwa hiyo mauzo ni ya kiwango cha hali ya juu, lakini mauzo hayawezi kuwa mazuri kama hauna bidhaa nzuri sokoni. Bidhaa yetu ya jezi, kwa maana ya jezi yetu ndiyo ambayo imekwenda kustimulate soko la biashara ya jezi na mauzo ya jezi yanakwenda vizuri kweli kweli.
Kwa mwenendo huu siku ya Simba Day watu pamoja na kuwa wamekula uzi pia wanakuja kushuhudia vifaa ambavyo mmeshavishusha. Kwanza tuanzie, mmevificha wapi? Mbona Dar es Salaam havionekani? Kina Bajaber tuwaone Dar es Salaam mmewaficha.
Kwanza jambo la kufurahisha ni kwamba safari hii zamani ilikuwa mtu akinunua jezi anaiweka kwenye mfuko anasubiri Simba Day. Sasa hivi ni tofauti kidogo. Mtu akinunua jezi anaivaa hapo hapo, anaingia nayo mtaani. Sasa hivi ukipita mtaani ni nadra mno kukutana na jezi ya zamani ya Simba ya msimu uliopita. Ukipita mtaani hivi sasa wengi unaona wamevaa jezi mpya. Maana yake ni kwamba watu hawanunui jezi kwa ajili tu ya kuja kwenye Simba Day, wananunua jezi kwa ajili ya kuvaa, na ndio maana jezi ya mnyama imetapakaa vibaya mno mitaani hivi sasa. Hilo ni jambo ambalo linatia faraja kweli kweli, na sisi tunachokitaka tarehe 10 ya mwezi wa 9 pale Benjamin Mkapa asionekane hata kwa bahati mbaya shabiki wa Simba amevaa jezi ya zamani, yaani hata kwa bahati mbaya. Tunataka uwanja mzima mashabiki wote wawe wamevaa jezi ya Simba Sports Club. Hilo ndilo agizo letu. Swali lako lilikuwaje? Wako wapi wachezaji? Wamerejea kutoka Misri, na baada ya kurejea tumewachimbia sehemu Mo Simba Arena kule Bunju kwa ajili ya kuendelea na program ya mazoezi. Kwa nini hawaonekani? Kwa sababu tunataka kutengeneza kiu ya watu kuwaona wachezaji wetu ili tarehe 10 watu washangae kuwaona uwanjani. Ndio maana huwaoni. Yaani huwezi kumuona mchezaji yoyote wa Simba hivi sasa mpaka tarehe 10 ya mwezi. Mazoezi wanafanya chini ya ulinzi mkali. Hata lile basi letu lile hatulitumii, sababu lile likipita simtaona Simba wala. Tunatumia magari ya kijeshi ambayo huwezi kujua nani yuko. Nakwambia unabisha ulikuwepo. Sabah. Hawaonekani wako wapi? Wanakwenda mazoezi, na mazoezi hatufanyii Mo Simba Arena. Msije mkajisumbua kwenda mkafikiri mtawaona, hamwezi kuwaona. Tunafanya mazoezi chini ya handaki ili sisi tunaona, hatutaki watu wawaone, ili tarehe 10 ukiita pale Alassane Kante, watu wanamuona kwa mara ya kwanza Kante anatoka pale, wanakuwa ni watu wapya kweli kweli. Ndio maana huwezi kuwaona, wamejichimbia wakifanya mazoezi.
Ahmed, mmezindua uzi mzuri sana, naamini uzi wenye heshima. Mko tayari kulinda heshima ya uzi huu isiingie doa siku ya tarehe 16?
Swali lako la msingi sana Zubeir na Msabaha, swali lako zuri zuri mno kweli kweli. Kiukweli ni kwamba hatuwezi kukubali kuvaa jezi hii bora alafu tusiwe na matokeo bora. Hilo hatuwezi kukubali hata kidogo. Jezi hii bora itakwenda na matokeo bora na itakwenda na ubingwa msimu huu tukianza na tarehe 16. Itakuwa ni fedheha. Yani wanasema uoga afu usiende mjini, kitu ambacho hatuwezi kukubali. Tutapambana kwa nguvu zote. Bana, watu wanunua jezi bana. Faza. Bana kwema. Naona umeshachukua mnyama wako. X3 hiyo. Lazima muhimu sana.
Kaenda kuchukua kwa ajili ya kusafiria.
Mambo ya Goba Sportswear hayo.
Ni mtoko wa safarini ana.
Abida bana.
Okay.
Sawa kabisa.
Umeona mnyama ulivyokubali huo?
Kabisa.
Umekaa vizuri kabisa. Simu yako tukupige picha na
Ah, okay. Ah, okay.
Unasafiri eh?
Nasafiri.
Unaelekea wapi?
Naelekea Manyara.
Unaelekea Manyara. Simba Day hautakuwepo.
Ndarudi Jumamosi, sijui.
Basi
Nitakuwepo.
Yaani sio kwa ajili ya mechi, hata safarini unavaa.
umesha scan
Au sio? Ah, kabisa kabisa.
Kwa ulikuwa na kiu kuupata
Sana sana. Nikasema nisiondoke kabla sijaipata.
Hongera sana bana, tunakushukuru.
Pamoja sana. Jezi kali sana bwana.
Umependeza. Yes, mafuta hatari hiyo. Sasa upate rangi zote tatu.
Tatu, sawa.
Zote tatu.
Nikirudi nitachukua zingine tena.
Chukua nyingine. Bana, nashukuru sana.
Nashukuru sana bwana. Kila la heri.
Uzuri wa hii jezi.
Tayari. Asanteni sana.
Hata ukiwa mzee Automatic inaonekana kijana. Yule mtu mzima. Lakini baada ya kuvaa ile jezi anaonekana kijana. Na zile jezi ukizivaa vizuri zinafuta hadi mvi. Nakwambia. Kwa hiyo hatuko tayari kuona tuna jezi nzuri alafu hatufanyi vizuri kiwanjani. Tunataka tuwe na jezi nzuri tupate na matokeo mazuri. Na matokeo mazuri yanaanza kwenye mechi tatu za mwezi Septemba. Kwa maana tarehe 10 kwenye Simba Day tupate matokeo mazuri, tarehe 16 kwenye Ngao ya Jamii tupate matokeo mazuri, tarehe 20 kwenye mechi ya kwanza ya Ligi ya Mabingwa Afrika tupate matokeo mazuri. Na mimi naamini kwa kikosi tulichokuwa nacho na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutakwenda kupata matokeo mazuri. Sioni wa kutuzuia, na hii jezi lazima ipate heshima yake.
Wametangaza wanaanza wanapiga kichwani eti. Kuanzia tarehe 16 wao wanakuwa wanapiga kichwani.
Kichwa kipi?
Maana sishawafunga mara tano.
Yaani wanasema kwamba wamewafunga lakini bado wanapiga kichwani.
Ndio nataka nijue kichwa kipi.
Hiki cha juu.
Amekwambia hicho?
Kwani kuna kichwa kipi? Kuna zaidi ya kichwa tunachokijua.
Binadamu?
Wanasema kichwa chenye akili,
Nyinyi ndio mnadavua.
Lakini wamesema wanapiga kichwani.
Sasa tungejua kichwa kipi ili tuweze kujiandaa na mashambulizi hapa. Kwa hiyo kawaulizeni tena. Mnapiga kichwani sawa. Mnapiga kichwa kipi?
Kwa sababu
Bila shaka sitaki.
Walisema hivi wanapiga kichwa. Sasa chenye kipara wakataja kichwa.
Basi kama chenye kipara au kama umekijua eh? Kwa hiyo ndo anapiga hicho. Sawa. Sawa.
Wanakipiga kirahisi kweli.
Sio rahisi. Sio rahisi, sio rahisi. Unafanyaje? Tuwezi kubali.
Poa ya.
Fresh.